Sisi kama wachezaji, kila mchezaji amejiandaa kwa ajili ya huo mchezo na anajua umuhimu wa huo mchezo. Kikubwa tutapambana kupata alama tatu, kwa sababu alama tatu kwetu sasa hivi katika kila mchezo unakuwa kama fainali ya kutafuta alama tatu, na kila mchezaji analitambua hilo na yuko tayari kupambana kwa ajili ya kutafuta alama tatu.
Kuna swali lolote kwa mchezaji Kibwana? Karibu.
Kama hawajapata matokeo na watajiandaa kwa ajili ya hii mechi, lakini na sisi tumejiandaa zaidi na tutafuata maelekezo ya mwalimu wetu ambayo anatuelekeza, na imani tutapata pointi na tutaenda kupambana kwa ajili ya kutafuta pointi tatu.
Swali?
Sisi tunatambua mwalimu wetu mpya, tutafuata maelekezo yake. Uwanja sio sababu, kikubwa sisi wenyewe tunaenda kutafuta alama tatu. Inshallah tutafuata maelekezo ya mwalimu wetu, tutapata alama tatu. Tunawaomba mashabiki wote wajitokeze kwa wingi siku ya mchezo, kwa sababu wao muhimu sana kwetu, na sisi kama wachezaji tunaahidi tutawapa furaha. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi kuja kutupa support. Support yao muhimu kwetu, ni mchezo wetu muhimu wa kutafuta alama tatu. Wajitokeze kwa wingi kuja kutupa support.
Hamdi. Coach, you're welcome. The media wants to hear from you about the preparations for tomorrow's game against JKT Tanzania. You're welcome.
Thank you very much. Good morning for all. So the game for tomorrow is a difficult game, and we work very good to try to win this game because we need absolutely the 3 points for tomorrow.
Any question? Swali kwa mwalimu?
I know this team, that's a good team. This team try to play football, and we know we have got a strong game tomorrow because we are young African and all the team play against us want to give all. Tomorrow for me that's a game of cup, not a championship.
Thank you.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.